Hii ni Chakusaga TV. Karibu sana mtazamaji. Chakusaga ni kampuni pekee bingwa yenye umakini na ubora wa hali ya juu inayofanya kazi zake kwa ubora na kwa umakini. Leo nipo katika saiti moja huku maeneo fulani hivi. Ehe, kama unavyoweza kuona kulia kwangu niko na mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Karim Ramadhani, ni site foreman wa site hii.
Ni mwenyeji wangu pia huyu ambaye tunazunguka katika saiti kuonesha kazi na ubora ambazo zinafanywa na Chakusaga, au sio bwana? Mimi niko na kiongozi wangu, niko na mwenyeji wangu, twende ukashuhudia ama ukaone ubora wa kazi za Chakusaga. Chakusaga inajishughulisha na vitu vingi kama vile kupaka rangi, kufanya skimming, lakini decoration mbalimbali na kutengeneza texture katika nyumba yako. Leo tunaenda kukuonesha kitu kizuri sana. Twende. Aha. Hapa mtazamaji, kama unavyoweza kuona, hapa ni sehemu ambayo ndo kwanza imepangwa tofali hizi, hata kazi bado haijaanza kufanyika, lakini ukuta huu ambao umejengwa na mafundi, lakini pia tunaweza kuona kazi, mkono wa Chakusaga unafanya kazi yao, na fundi atatuambia ni kazi gani ambayo imefanyika baada ya muonekano kama huu. Sasa twende huko juu tukaone ni kitu gani kimefanyika baada ya hatua hii, hatua gani wao Chakusaga wameifanya. Twende fundi wangu. Bado tunapandisha ngazi, tunaelekea juu kuona kazi ambayo inafanywa na Chakusaga. Twende mpaka hivi mwisho huko. Okay, kwa ambaye mimi hapa sio mtaalamu wa kazi hizi, mi nataka kujua ni kitu gani hapa kinaendelea, maana mara kwanza niona ukuta pale uko plain, haujafanyiwa kitu chochote, lakini hapa naona Chakusaga kuna kazi yao ambayo wanaifanya.
Kwanza kabisa tunapokuwa tunafika site huwa tunakuta hatua za awali ni plaster. Kabla ya kuskimu huwa tuna hatua zetu za mara kwanza. Huwa tuna clamp ukuta kwa ajili ya kutoa uchafu ama matilo ambayo yamekuwa yameangukia mule ya udongo. Baada ya kuclamp ukuta kunakuwa na asili ya vumbi, huwa tunamwagia maji kwa ajili ya kulishusha lile vumbi, kisha huwa tunaanza kuskimu. Na sisi tukiwa tuna skimu huwa tunategemea kuskimu aidha koti mbili au tatu kutokana na aina ya plaster ambayo tumekutana nayo. Kwa sisi huwa tuna skimu kutokana na plaster jinsi ilivyo, tuna skimu mpaka tupate ubora na quality wa kampuni yetu jinsi tunavyohitaji na kazi zetu bora katika kampuni ya Chakusaga Finishing Zone Limited. Kama hapa anaposkimu fundi wetu, hii ni hatua ya koti ya pili, na kama unavyomuona kule anaendelea kuskimu katika koti ya pili, lakini hatuishii pale kutokana na ubora ambao tutaupata pale, aidha koti tatu au mbili.
Okay, tumemsikia kiongozi hapa ametuelezea mambo mbalimbali hapa kuhusiana na hii kazi ambayo wanaifanya, lakini kule juu hivi kuna fundi ambaye ndo anashughulika na shughuli nzima ya kufanyaje kuskim kutoka Chakusaga. Fundi, shuka chini kidogo kwanza tuongee, au sio? Okay, fundi wangu ndo huyo hapo anashuka taratibu taratibu. Ehe, mambo vipi?
Ah, fresh fundi.
Unaitwa nani? Angalia kule kwenye kamera.
Kwa majina naitwa Mdala Ayubu, fundi kutoka Chakusaga Finishing Zone Limited.
Amdala kweli fundi kutoka Chakusaga. Okay, kazi yako ambayo unaifanya kule unahakikisha vipi kwamba unaifanya katika kiwango cha ubora? Si unaona mara kwanza mi nimeona kama kuna mikunjo mikunjo hivi pale hivi, kuna milima milima na mabonde, unafanya kitu gani mpaka inakuwa yani soft inakaa vizuri kama hivi?
Okay, lazima ukianza kuskimu lazima ufanye usafi kwanza kabla ya kuanza kuskimu. Lazima ukuta uweke sawa kwanza, afu ndio upate muda wa kufanyaje wa kuanza kuskimu. Lazima ufanye usafi kwanza. Yes.
Yaani usafi peke yake ndo ambao unafanya ukuta unakuwa smooth.
Yes, hamna no.
Unaanza kufanya usafi. Ukishamaliza kufanya usafi yani unaandaa mazingira kufanya kazi vizuri, ndio unaingia kwenye kuanza kuskimu sasa. Koti ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kama sasa hivi kiwango tulikofika sasa hivi ni koti ya pili.
Mbona skimming inaonekana nzuri sana tofauti na kwengine mimi nilipoona jamani, hapa Chakusaga vipi? Kwani huwa mnachanganya kitu gani labda au mnaboresha vipi mchanganyiko wenu ambao mnauandaa mpaka unaenda kuskimu hapa?
Pia ni kiwango. Tunaskimu kwa kiwango kikubwa na kuzingatia mazingira ya kazi, na ndio maana inatokea kitu kama hiki hapa, koti ya pili kama ya tatu.
Kwa hiyo ukiwa wakati una skim sasa, una skim mara, mimi ndo sijui hata utaalamu wa koti sijui nini, sijui mnaita koti kama hivyo, una skim mara kwanza, unarudia mara pili, mwisho mara ngapi?
Si tunaenda mwisho tatu.
Tatu ndio inakuwa inakaa poa sana.
Nakuletea usimusi mzuri sana, hata ukija kupiga msasa upate shida, yani unakuta kitu kimenyooka.
Kwa hiyo hapa tayari umeshafanya mara tatu, bado tu kupiga nini hiyo?
Huu hapa sasa hivi nimefanya mara mbili, bado koti ya mwisho ili nije nipige msasa.
Mara mbili tu mtazamaji, unaona kitu ambapo kimetulia kinang'aa kama hivi. Mimi nikazani ndo kazi imeisha hivyo. Jamani, Chakusaga is the best kwa kweli, wanafanya kazi nzuri sana na mafundi wake ni wataalamu. Wewe usihangaike, he. Muonekano mzuri wa nyumba yako, skimming nzuri kama hivi unavyoweza kuona, watafute tu Chakusaga. Wanapatikana mitandao yote ya kijamii, lakini pia ofisi zao, ehe, wameandika location hapo na namba za simu ziko, bei nafuu kabisa, wala usiseme oh sijui bei yao ni kubwa. Hapana, hapana. Bei ni nafuu sana na kila mtu ana uwezo wa kuifikia. Mimi nimetoka kuzungumza hapa na kiongozi na fundi, wewe kaendelee tu na majukumu yako, asante sana. Mimi naendelea kuzunguka bwana na tajiri yangu pamoja na kiongozi mwenzangu huku juu, tunaenda kuangalia mafundi wengine wanafanya nini.